Ndugu wananchi, naona hapa kuna viongozi, kuna walimu na kuna baadhi ya wanafunzi. Mlioko hapa nyinyi ni mabalozi. Naomba muende mkafanye kazi. Kwa kweli naomba niseme kwamba ukataji wa misitu umekuwa ni wa hali ya juu sana. Ukipita barabarani huko misitu imekatwa, unakutana na bodaboda, magari mengi unaokutana nao ni ya mkaa. Basi kila nikipita huwa roho inaniuma, mpaka namwambia dereva wangu, "Ila roho inaniuma hii mikaa, jamani, misitu yetu inaisha." Kwa hiyo nyinyi muende mkawe mabalozi wa kuhakikisha kwamba misitu yetu haikatwi kinyume na taratibu. Maanake ukataji wa misitu umekuwa tena wa kiholela, ovyo, kila kona wanakata misitu. Kwa hiyo naomba mjitahidi kufanyia kazi hilo. Pia naomba niseme kwamba nimeona kwa mwaka wa fedha 2021 upandaji wa miti kwa maeneo ambayo yameathirika umepita kwenye vijiji 6 tu, mratibu, na wilaya ya Kisarawe ina vijiji 65. Sasa vijiji 6 kwa mwaka wa fedha 21/22 naona ni vichache. Tunaomba mtupe support kubwa zaidi ya kuhakikisha kwamba at least 50% ya vijiji vinapitiwa. Kwa hii namba ya 6 bado tuko chini. Tujitahidi angalau tufikie hata vijiji 30 kama inawezekana. Inabidi kupambana kwa kupanda miti katika maeneo haya mengine kwa vijiji vingine ambavyo havijapitiwa. Kwa vijiji 6 ni vichache. Na pia naomba ikiwezekana, kwa sababu tathmini imeshafanyika, yale maeneo yaliyoathirika zaidi, kuna maeneo yameathirika lakini bado upandaji wa miti haujafanyika. Kwa hiyo mimi naona mconcentrate kwanza katika yale maeneo ambayo bado hayajafikiwa na ukataji wa miti umekuwa wa hali ya juu. Kwa mfano hapa nikiangalia kama tarafa ya Chole, hakuna kijiji hata kimoja kilichoguswa, lakini ukataji wa miti kule ni wa hali ya juu. Kwa hiyo naomba lizingatiwe hilo.
Leo tuko hapa kwenye washa maalum ya viongozi wa vijiji pamoja na shule ambazo tunafanya nazo kazi. Ni shule za majaribio kwenye programu yetu hii ya urejeshaji wa misitu ya pwani ya Tanzania. Tuko hapa kwa sababu tunafanya kazi na vijiji. Tunafanya kazi na vijiji katika wilaya ya Kisarawe, na kazi kubwa ambayo tumekuwa tukifanya ni kutoa elimu, kuwajengea uwezo viongozi wa serikali za vijiji, lakini pia tunazo klabu za Roots and Shoots ambazo zinafanya kazi kwenye mashule, shule za msingi na shule za sekondari. Tunafanya semina za walimu, tunafanya semina ya viongozi wa clubs hizi za Roots and Shoots kwenye mashule yao, lakini pia tuna mafunzo huwa tunatoa kwa viongozi wa vijiji. Na kazi kubwa ni kwamba kwenye kila kijiji tumeanzisha vitalu vya miti. Tumeanzisha vitalu vya miti na kwenye kila kijiji tuna miche zaidi ya 80,000. Lakini pia tumeweza kuhamasisha wanavijiji waweze kutenga maeneo maalum kama mashamba darasa kwa ajili ya kufundishia, ambayo inakuwa ni misitu inayoanzishwa kama misitu ya mfano. Lakini pia kwenye vijiji ambavyo tayari walishawahi kuwa na misitu ya vijiji, lakini misitu ile imeonekana haikufanya kazi. Kwa sisi tunawajengea uwezo wana vijiji kuweza kuisimamia ile misitu. Kwa hiyo tumefanya kazi kwa kipindi cha mwaka mmoja na tunashirikiana na wenzetu wa TFS pamoja na halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Na ni kwa sababu wilaya ya Kisarawe ni eneo muhimu sana kwa uhifadhi wa misitu hii ya upande wa pwani. Na maeneo mengi ya misitu yako nje ya yale maeneo yaliyohifadhiwa. Sasa ina maana yapo kwenye ardhi ya wananchi. Kwa hiyo ni muhimu tushirikiane na wananchi ili wawe sehemu ya wadau muhimu katika uhifadhi wa hii misitu kabla haijaisha kabisa. Kwa hiyo tumekutana hapa kwa sababu tulikuwa na zoezi la utengenezaji wa ramani ya maliasili ili waweze kutumia zile ramani kuweza kutambua thamani ya maliasili na rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia kwenye vijiji vyao, lakini pia waweze kuweka mipango madhubuti kwa ajili ya matumizi na mipango kwa ajili ya baadaye, kwa sababu tunapita kwenye vizazi. Kuna kizazi cha sasa kinachotumia hizo rasilimali, lakini kuna kizazi ambacho kitakuja na rasilimali ni hizo hizo. Sasa haziwezi zikaongezeka kwa sababu Mwenyezi Mungu aliziumba hapo. Kwa hiyo tunafanya hii zoezi la kufanya tathmini na uchambuzi na uchanganuzi wa hizi maliasili kwenye kila kijiji ili waweze kutambua kwamba wao wana rasilimali kiasi gani na hizi rasilimali ni zipi wanaweza wakazitumia kwa sasa na ni zipi wanaweza wakazihifadhi kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
Kisarawe ni miongoni mwa wilaya ambayo inapatikana ukanda huu wa Pwani, lakini pia na rasilimali za misitu ambayo inapatikana ukanda wa Pwani. Kwa Kisarawe tuna almost misitu ya serikali kuu mitatu, kwa maana ya msitu wa hifadhi wa mazingira asilia Pugu Kazimzumbwi, tuna msitu wa Ruvu Kusini na msitu wa Masanganya. Lakini kuna misitu mingine ambayo inasimamiwa na vijiji au ipo chini ya usimamizi wa vijiji ambayo tunasema ni Village Forest Reserves, lakini pia kuna misitu ya matajiwazi. Misitu yote hii kwenye usimamizi huwa tunashirikiana na wadau mbalimbali kwa maana ya TFS, halmashauri za wilaya na vijiji husika ambavyo hii misitu inapakana nayo. Kwa kupitia zoezi hili, ushiriki na tathmini inayofanyika kwenye rasilimali za misitu iliyokuwepo kwenye ngazi ya vijiji, hii itaenda kuchochea kwenye mpango mkakati ulioandaliwa baina ya ofisi ya makamu wa rais kwa kushirikiana na TFS, kwa sababu kuna mkakati wameuandaa wa uongoaji wa misitu Tanzania nzima. Lakini lengo kuu ni kutimiza au kufikia lengo la kuokoa au kuongoa misitu zaidi ya hekari 100 millions Afrika nzima. Lakini kwa Tanzania tunapaswa kuongoa misitu yenye ukubwa wa hekta milioni 5.2. Sasa kwa zoezi hili linalofanyika litaenda kuchochea kwenye kuongeza eneo la usimamizi au uongoaji wa misitu hususan ukanda huu wa Pwani kwenye hizo hekta milioni 5.2. Hali ya misitu ambayo inapatikana wilayani Kisarawe bado sio nzuri kutokana na changamoto mbalimbali ambazo inakumbana nayo. Na miongoni mwa changamoto hizo ni uchomaji holela wa mikaa, lakini pia malisho ya mifugo, uchanaji mbao ndani ya hifadhi na shughuli zote za kibinadamu ambazo zinafanyika ndani ya hifadhi hizi za misitu. Kwa hiyo yote hiyo imepelekea sasa baadhi ya wadau akiwemo mdau mkuu Jane Goodall kuanzisha huu mkakati kwanza wa kutambua rasilimali za misitu kwenye vijiji ili wananchi watambue rasilimali walizokuwa nazo. Wakishatambua na changamoto zake, ili wao wawe sehemu ya suluhu au suluhisho kwenye kutatua changamoto hizi za uvamizi wa rasilimali hizi za misitu.
Mimi niseme kwa Jane Goodall peke yao hawatoshi kutokana na changamoto kubwa iliyopo ya uharibifu wa misitu wilaya ya Kisarawe. Tungeomba serikali, taasisi, aidha NGOs zozote zile zije kuongeza nguvu na kuisupport Jane Goodall na hao watu wa Ezili wanaoisupport Jane Goodall kwa kuongeza nguvu kwa ajili ya kuleta miti mingi ili wananchi wapate kupanda miti na kuirejesha miti kuwa kwenye hali yake ya zamani. Hili mimi ndio jambo ambalo nalolifikiria kwa sasa, kwa maana tuna ukame mwingi kutokana na miti hatuna, na miti mingi ambao na ya matunda imekatwakatwa. Mfano kwa sasa hivi unaweza ukakuta ukapita barabarani ukakuta malori yanabeba miembe mikubwa. Iliyo miembe mikubwa sasa hivi wanakata miembe baada ya kumaliza miti ya mbao ya asili. Sasa mwisho wa siku pia itakuwa hata hiyo miembe naye pia mikorosho itakuwa haipo. Lakini tukipata wafadhili wa aidha wadau wa kuwezesha mpango huu wa kuirudisha tena miti, manake nafikiri Kisarawe itarudi kama ilivyokuwa miaka ya zamani. Okay, kwa majina naitwa Juma Simbambili, mwenyekiti wa kijiji cha Mzenga A. Sauti. Kwa majina naitwa Juma Simbambili, mwenyekiti wa kijiji cha Mzenga A. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa taasisi ya Jane Goodall